Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
DC wa Insta, msemaji wa Konde Gang.
Mwijaku bwana, baada ya kuona Diamond Platnumz ametajwa kwenye kuwania tuzo za BET Award mwaka 2021 amekuja kudondosha bonge la caption na anadai kwamba wamelipia pesa ili aweze kutajwa kwenye hizo tuzo.
Yeah. Okay. Na ni Mondi mwenyewe kwamba katoa pesa aweze kutajwa.
Mondi wenyewe ili aweze kutajwa. Au ndio maana kwenye zile comment ambazo tulikuwa tunazisoma pale kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi kuwa amemappreciate kwamba hongera Diamond una deserve, lakini ukiangalia, akasema kwamba ukiangalia tu ile list ya wasanii ambao wametajwa pale, unaona kabisa kwamba hawa watapewa wa Nigeria kwa sababu wana ushawishi mkubwa.
Yeah. Wa Nigeria. Okay. Sawa.
Lakini akasema hongera hata pia kwa kutajwa nani Mange Kimambi akampa hongera Diamond.
Yeah.
Sasa kwenye comment pale kuna comment moja ikasema kwamba acha mambo yako wakati jina kapeleka wewe dada Mange hujui kwamba jina kapeleka Sallam SK, kaa kwenye siasa, haya mambo tuachie sisi, jina kapeleka Sallam SK.
Sallam SK. Ndio kaa kwenye siasa. Haya mambo tuachie sisi. Salamu.
Sasa
Na Sallam SK yuko Marekani.
mimi
Sasa watu unajua yani wanaangalia vitu vidogo vidogo sana. Sallam SK nimeona amepost picha yuko Marekani. Kwa hiyo sasa watu unajua wanachukua gani vitu vidogo vidogo.
kwamba BET ni tuzo za Marekani, zinatolewa Marekani, Los Angeles, na kama Salamu yuko Marekani
So unajua zinatola kwa maana yake watu wanataka kusema kwamba hivi kweli inawezekana? Au si ndio ile ndio inakuja kwa vile kama kipindi kile cha nanili ilikuwa nini nyimbo ule nini iliposhukaga zile views wa Harmonize kwenye ngoma yao ya ilikuwa ni Attitude, alafu Sallam SK makao makuu ya YouTube
Hapo hapo Salamu SK akasema niko Marekani, niko Marekani kwa YouTube hapo.
Marekani, naendelea kufanya kazi yangu. Unaona, kwa maana yake unaona ni utani fulani, lakini watu wanakuwa sometimes wanakuwa wanachukulia serious. Kwa maana yake kuonekana yuko Marekani, watu wanaamini kwamba alikuwa amepeleka jina kwa na jina letu ila hapa. Kwani hadi ulipeleka jina kama kweli unaamua tufanye sio unafanya tu hata bongo hapa hapa. Kwamba jamani kuna jina letu ila hapa na kama ni nini kama kuna hiyo njia kama inawezekana kufanya hivyo. Kwani mpaka uende Marekani?
Ni hatari. Sasa Mwijaku bwana naye amekuja hapa na kudondosha bonge la caption. Tena caption mbili kabisa. Ya kwanza hii hapa akaja akasema kwamba kuna wasanii hawana akili aisee. Sikia anavyoanza kwanza.
Okay.
Kuna
Hawana akili.
wasanii hawana akili aisee.
Sawa.
Unaenda kulipa pesa ili uwe nominated kwenye tuzo ili weje?
Wewe umejuaje?
Anasema unaenda kulipa pesa ili uwe nominated kwenye wasemaji wanajua mambo.
Oh, yeah. Kwa maana yake amelipa pesa ili atajwe. Nikisema hatari sana.
Unaenda kulipa pesa ili uwe nominated kwenye tuzo ili weje? Na sura yako hawajaiweka, pumbavu.
Huyo ni Mwijaku.
Kwamba kwenye zile tuzo sura ya Diamond haipo.
Unajua ukigugu bana anakuja ukigugu BET 2021 zile nominated waliotajwa. Ukija kuna baadhi ukifungua sura ya Diamond haipo. Kwa labda naye ameamua amefika pale akafungua akajikuta sura ya Diamond haipo, akasema hii ndio point ya kuongelea sasa hii kwamba sura yake haipo, kwa hiyo inaonekana kapeleka hela, ndio maana walikuwa wameshamsahau.
Point. Amepeleka hela.
Kwa aise watu wana mambo, watu wa moto hatari sana.
Watu wa moto. Watu moto.
Mbona hii ni nzito sana. Mwijaku ameshaamua kazi. Ameshaamua sasa hivi kumpondea Mondi.
Lakini vile vile hakukomea hapo, akaja tena akaposti tena wimbo wa Angela hapa Nobody.
Okay.
2 weeks milioni 3. Akaenda kusema kwamba endeleeni kufeki na kujigharamia muwe nominated, lakini mziki mzuri unajulikana kutoka kwa Konde Gang 2, Konde Gang for life. Kweli msemo wako huyu lazima alipwe, hawezi kuongea bure.
Aweza kaongea hivi, anaongea sana. Hawezi alafu bure tu kila siku nini nakwambia hela bando mimi natumia kusifia na kuposti video zenu clip ndogo ndogo zile, amnipi chochote.
Hii kazi yote afanye bure.
Kwa lazima kuna chochote anacholamba, anachopokea. Kwa hiyo Mwijaku anakwambia wamenunua. Wamenunua ili waweze, wamenunua nafasi waweze kutajwa. Kwa nini usimkubali tu kwamba mshikaji katajwa tu labda ana deserve?
Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi. Sasa kwamba nimeelewa sasa kwa nini mtoto wa kiume ameandika tu si kidogo. Kwa sasa kwamba nyie endeleeni kupiga porojo wakati wenzenu ndo wale hawashikiki tena. Anasema mtabaki kusifiana nyie kwa nyie na lebo zenu.
Huyu mwingine anasema kwamba mtapeana tuzo, kwamba mtapeana tuzo nyie wenyewe, sijui ana maana gani, au kwamba mtapeana tuzo nyie wenyewe, kwamba Harmonize
Wakina Harmonize na Mwijaku.
na Zimechi baba alimpaga tuzo.
Itafikia tu wakati, unajua haya ni swala la muda, ni swala tu la kufanya kazi kwa bidii, una ukaamini kabisa one day na mimi au unafukuzia kitu fulani, unafanikiwa, utapata.
Mwingine anasema kwamba mpaka sasa hivi kwenye huu mtanange Baba Levo kashika namba 1. Ana maana gani? Kwamba bosi wao labda ndo anazidi kumkimbiza.
Labda sio na bosi wao anazidi yeye anafanya matukio na msemaji wake anaonekana kidogo yuko moto, yuko vizuri.
Mwingine sasa kwamba hawamwezi hata kidogo, kwa sasa kwamba mumwezi ule. Mwingine sasa kwamba baada ya aibu. Mwingine sasa kwamba kajigaramia, mbona mna muhaho? Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwako ndo mzuri, sio kwetu. Manake huo wimbo kwamba anasema mziki mzuri upo Konde Gang.
Nani? Okay.
Sasa huyo
Na sio watu, na sio kwenda kutoa pesa ili muweze kutajwa.
sasa akasema kwamba kwako wewe huo mziki ndo mzuri, lakini sio kwetu.
Ndo mzuri. Okay.
Kwa sasa kwamba hebu kwenda zako huko. Kwa sasa kwamba Mwijaku msanii mkubwa anapimwa kwa tuzo, Harmonize hana tuzo na mpaka anakufa hawezi ingia BET. Mwijaku roho inakuuma, cheusi kama lami.
Kwa nini ashindwe kuingia wakati anafanya kazi? Mimi naamini one day atakuja na yeye, ni swala la muda tu, kushangaa hata mwakani akatajwa. Kwa ni kawaida kabisa hizi ama tuzo tu, ni muda, mtu yeyote akifanya kazi kwa bidii akaonekana anatajwa.
Akasema kwamba ya ila Rayvanny ashapata. Hiyo ndo maana ya msanii mkubwa, sio unajisemea mwenyewe vichanjani, mimi ndo msanii namba 1, mimi ndo msanii namba 1, wakati hatuoni mafanikio.
Okay.
Ila Rayvanny naye alibahatisha, alikotea kale.
Si alikaoteaje yani? Hatari.
Sasa kwamba Mwijaku kapata muhaho, ahaha. Kwa sasa kwamba tulia wewe. Ongea sasa kwamba mara pap tuzo imekuja home, utaweka wapi sura yako Mwijaku? Mwingine sasa kwamba atakimbia. Mwingine sasa kwamba patawaka. Sasa kwamba itakuwa ni heshima kubwa sana ya Tanzania hii tuzo, si kama ile ya Rayvanny amechukua, hii ni international. Tuombe Mungu East Africa itambulike kupitia Diamond Platnumz.
Okay.
Mwingine anasema kwamba hivi eti baba yuko wapi jamani? Mange Kimambi kamlipua Sadala huko kuhusu Forbes. Hata Forbes waseme kwamba hata Forbes waseme waangalie TV na redio za Wasafi, mmiliki atakuja mwingine. Anasema tulipigwa sana jamani, vijana mkeni, hata hiyo nominated tumepigwa. Kajichanga mwenyewe tukapeleka jina. Kama eti tulipigwa sana kusema ile Wasafi ni yake.
Yes, zimepigwa sana. Ni ya kwake.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.